Mahakama Kuu huko Abuja imemhukumu Peter Nwachukwu, mume wa mwimbaji maarufu wa injili Osinachi, kifo kwa kunyongwa kwa kupatikana na hatia ya mauaji. Hukumu hiyo iliyotolewa na Jaji Nsobu Iheme imetolewa miaka 3 baada ya kifo cha Osinachi kutokea mwaka 2022. Kesi hiyo imevuta hisia kwa sababu ya umaarufu wa Osinachi katika muziki wa injili wa Nigeria na jamii ya Wakristo. Polisi walikuwa wamemkamata Bwana Nwachukwu baada ya mkewe kufariki akiwa katika hospitali moja huko jijini Abuja. Ripoti za awali zilikuwa zinapendekeza kwamba mwanamke huyo aliyekuwa na umri wa miaka 42 alikuwa mgonjwa wa saratani ya koo, lakini familia yake ilikataa na kudai kwamba alikuwa mwathiriwa wa unyanyasaji wa nyumbani. Walimshutumu mumewe kwa unyanyasaji na kusababisha kifo cha mke wake. Baada ya mahakama kuamuru kwamba arudishwe kizuizini gerezani, Bwana Peter alishutumiwa kwa vitendo vya vurugu na kumshambulia mkewe, na ufahamu wa kifo hicho kitakuwa ni matokeo ya matendo yake. Mashahidi 17 pamoja na watoto wawili waliitwa na upande wa mashtaka wakati wa kesi hiyo. Hati 25 pia zilitolewa kama uthibitisho mbele ya mahakama. Marehemu Osinachi na mumewe Peter walijaaliwa watoto wanne.